Tunamwomba Rais wetu Samia na jopo lake la mawaziri ili angalau waje waone kweli tu maisha tunayoishi kijiji cha Nyamasare sio. Yaani tunaishi maisha ya kinyama kama sio Watanzania. Sababu tuseme kuna kundi ambalo si unaweza ukasema linaungwa mkono na uongozi wa kata si wa nini, kwa sababu tulishapiga kelele sana. Matukio ni mengi, lakini matokeo yake hatuoni kinachofanyika.
Mtazamaji wa M24 Online Media, unaambiwa siku zote kikulacho kinguoni mwako. Kama sio kipo nguoni mwako basi unatembea nacho. Aliyeleta tindikali ni jirani yake ambaye siku zote alikuwa anamwamini. Kwa hiyo mimi nikusihi tu mtazamaji wa M24 Online Media, endelea kutufuatilia, endelea kulike, kushare video zetu, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media. Kwa hiyo lakini kwa wewe unavyoona sasa, unaona kwamba jeshi la polisi linafanya vile ambavyo unatarajia?
Mpaka sasa hivi nishakuwa na mashaka nalo, kwa sababu hata kule kunitembelea hospitali kumekuwa mara chache, alafu vile vile katika orodha ya watu waliobainiwa kuhusika na kile kitendo wamekamatwa, wengine ninasikia wanaanza kuachiwa, wakati mimi bado ninaugulia majeraha hospitali. Sasa nimekuwa na mashaka nalo kwamba kuna kitu fulani ambacho kinafanyika ambacho hakiko kwenye utaratibu.
Kwa hiyo unaiambia vipi serikali sasa, kwa sababu tayari una majeraha na sio ya kufutika leo wala kesho. Unaiambiaje serikali sasa kuhusiana na hili tukio ambalo limekukuta?
Mimi ninaomba serikali katika hili swala yani ilishughulikie, kwa sababu ndani ya kijiji chetu kumekuwa na hali ya hatari sana. Kuna matukio mengi yanayofanyika, lakini ufuatiliaji wa yenyewe yanakuwa ni shida. Sasa tulishakuwa yani tunakuwa kama hatuko kwenye serikali ya Tanzania. Kituo cha polisi kiko karibu, lakini ufuatiliaji wa wenyewe sio, kwa sababu tunajaribu kupeleka taarifa nyingi, lakini utekelezaji wake unakuwa sio. Yani inaonekana kama kuna kundi fulani ambalo linaungwa mkono katika huu unyama.
Kwa hiyo nini kifanyike sasa kuhusiana na kituo hicho cha polisi kilichopo?
Mimi ninadhani kama hapa ninasikika, nadhani hii ni changamoto kwa aidha waziri wa ulinzi kuja kuangalia hali inayotokea wilaya Sengerema. Hali ya wilaya Sengerema sio shwari. Watu tunaonewa tu. Yaani mtu anaweza akakupanga tu kama kwamba leo huyu nimfanyie kitu kama hiki na asifanyiwe lolote.
Matukio yapi hayo ambayo yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara, mnaonekana kwamba labda hampo katika nchi ya Tanzania?
Matukio ni mengi kwa sababu yalishawahi kutokea matukio, mtu tu ukihoji hata kwenye kikao, hata kama jioni una biashara yako inakuja kufuatwa, aidha kubomolewa ama kupewa vitisho vikali sana. Kiongozi wa serikali ya mtaa anahusika kwa sababu ndo tuseme kama analishikilia lile kundi linalofanya unyama pale ndani ya ile eneo.
Analishikilia vipi yani? Hebu tufafanulie hapo kidogo.
Kulishikilia yani ni kwamba yani lile kundi linakuwa ni kama la watu wake. Yani wewe ambaye utakinzana aidha kuhoji maswali ndani ya kikao inakuwa ni tatizo kwake. Sasa lile kundi ndo linatumika kufanya mambo ya ajabu, alafu yeye mwenyewe ndo analifuatilia kwenda kulitoa hata kama limefikishwa kwenye vyombo vya dola. Kwa sababu mpaka tunavyoongea hivi ni mambo mengi yaliyofanyika na yanamlenga yeye mwenyekiti wa na anafika sehemu anasema kabisa kwamba tena mtu atakayeshindwa kuniunga mkono mimi nitamfanyia kitu kibaya.
Unaweza ukatutajia hata mambo mawili ambayo yanamlenga mwenyekiti moja kwa moja, ni yapi hayo?
Ni kama nilivyosema pale awali kwamba hili swala la mbuga lilikuwa linamlenga zaidi, na sisi wote tulioshughulika na kuhusu mbuga Tulikumbana na vitisho vya ajabu. Hususan mimi ilishawahi kutokea mwaka mmoja, mwaka wa uchaguzi, baada ya kuonekana simuungi mkono, kulikuwa na kundi ambalo liliandaliwa kunizuru mimi. Na lile kundi taarifa zote nilifikisha mpaka kituo cha polisi na yalienda mpaka kwa polisi wilaya, lakini hatima yake swala lile likapotezewa kwamba ni swala la kisiasa, na hatima yake ndio yanakuja kutokea majanga kama haya.
Inawezekana mtazamaji wa M24 Online Media anavyozungumzia mbuga ikawa ni swali la kujiuliza, lakini pia unaweza ukawa ufahamu mbuga ni nini. Hebu atuelezee, akisema mbuga, mbuga ni nini? Ni kitu gani hicho?
Mbuga ni shamba ambalo liko kwenye majaruba ambao huwa linalima mpunga. Sasa ninavyosema hivyo ni shamba yani ambalo lilikuwa na mzee mmoja alifariki dunia, alikuwa hana ndugu. Alikuwa anaitwa Pepa Nyorobi. Na baada ya kufariki yule mzee, mali zake zote zikawa zimemilikiwa na serikali ya kijiji. Baada ya muda wa miezi mitano kukawa kumeitishwa kikao cha hadhara cha diwani. Pale pale kukawa kumeshatoka tetezi ya kwamba ile mbuga ilishauzwa. Baada ya kile kikao, wananchi walihoji. Mwenyekiti alisimama akasema kwamba ile mbuga haijauzwa, ila ile mbuga ilikuwa na wakodishaji. Taarifa zilizotoka pale, diwani akaamuru kwamba ile mbuga inatakiwa ikabainiwe na serikali ya kijiji kwa ujumla kwamba ni ekari ngapi, alafu majibu yaletwe kwa wananchi. Baada ya pale wakaenda kubaini kule kuleta majibu, wakasema kwamba tumekuta kule mbuga ina mnunuzi, baadhi ya mbuga ina mnunuzi. Hapo ndo mzozo ukaanzia hapo, kwamba mlisema hii mbuga na sisi wananchi wa eneo husika tunajua kweli hii mbuga haikununuliwa, huyu mnunuzi ametoka wapi? Hatima yake sasa mzozo ukaanzia pale. Wananchi wakawa wameazimia kwamba yale majaruba yakodishwe ili zile pesa ziingie kwenye mfuko wa kijiji ambao utasaidia tuna ujenzi wa pale wa zahanati. No. Ikachukua majukumu serikali ya kijiji kukodisha, lakini kila mkodishaji anapopatikana anaambiwa kaonane na fulani. Hatima yake siku ya siku yule aliyekuwa anajiita mnunuzi akaenda kulima. Baada ya kwenda kulima, tukawa tumewapigia simu kwamba jamani, huyu kwa sababu alikuwa na uzuru Dodoma kule, kulikuwa na semina. Kwa hiyo huyu mtu kaenda kulima wakati hii kitu ilishasimamishwa, si mnunuzi halali. Basi wakajibu kwamba kama ameenda kulima anatakiwa kamatwe. Tukasubiri kukamatwa. Baada ya pale tukachukua maamuzi ya kwenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akajibu, akapiga simu kwa diwani kwamba swala la mgogoro sehemu fulani upo. Diwani anamwambia kwamba hakuna mgogoro eneo hilo, ila kuna baadhi ya watu tu ambao walishashindwa kisiasa. Akawa amelipoteza kijiji. Yule mzee alifariki, alikuwa anaitwa Mzee Pepa Nyorobi, alifariki 2019. Aliacha mashamba, majaruba ni zaidi ya ekari 10. Na vile vile alikuwa amejenga msingi na wenyewe huko maeneo ya center, ndio vitu alivyoacha. Sasa baada ya kutaka kujimilikisha uongozi uliopo, ndio uliochukulia mizozo hii ambayo inasumbua leo hadi leo. Kwenye changamoto ya hiyo tukio tunayosema kuhusu swala la mbuga hilo, baada ya mwananchi mmoja alihoji, alikuwa na shughuli zake pale akifanya biashara, alikuwa na friji. Usiku wake tu friji ile ilipigwa, unaona, lakini swala lilifika polisi, hakuna ufuatiliaji uliofanyika.
Lakini vipi uongozi wa serikali, matukio haya huwa yanawafikia?
Mimi nadhani wakati mwingine huwa yanawafikia, lakini wakati mwingine huwa hayawafikii, lakini yanawafikia kwa sababu tulishapiga kelele sana. Ni mara nyingi sana wanakuja wakubwa wa serikali pale, tunaeleza matatizo yanayotufika pale kijijini, lakini utekelezaji wake unakuwa ni hafifu sana.
Kwa wewe ulivyobaini umeona kwamba mpaka kufanyiwa hivi ni migogoro ya ardhi. Unamwambia nini sasa waziri wa ardhi, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna migogoro mingi katika jamii zetu?
Ili katika ninachomwomba tu waziri, wakati mwingine migogoro inapokuwa imeibuka sehemu, kabla haijafika kwenye hali ya hatari, ili wafike wazitatue hii migogoro, kwa sababu huu mgogoro unaosema ulikuja kutokea pale kijijini ulituchukua yani muda mrefu sana, mpaka tunajitahidi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliliamua hili na likaona kufika mwisho.
Mtazamaji wa M24 Online Media, bado tuko njia panda, hatujajua haswa ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wahalifu hao kuweza kufanya unyama huu ambao wamemfanyia. Lakini je, hali yake ya kiafya inaendeleaje? Lakini kwa upande wa matibabu gharama anasimamia nani?
Hali ya ujumla kiafya, naweza nikasema namshukuru Mungu inaendelea vizuri kuimarika, sababu mpaka sasa hivi shida kubwa ninayoiona iko upande wa jicho, kifua, basi na shingo, sababu ndo zilibabuka sana. Maumivu mengine nasikia kichwani. Kuhusu swala la gharama za matibabu najigharimikia mwenyewe, kwa sababu nimekutwa sina bima na hakuna mtu anayenisaidia, najigharimikia mwenyewe.
Gharama unazimudu kwa sababu tunaona kwamba ni majeraha makubwa.
Nazimudu hivyo tu kwa kuhangaika, wapendwa wengine wanakusaidia namna moja tu ya kuweza, ili mradi upate kujinusuru na hili janga.
Okay, labda unawaambia nini Watanzania sasa wanaokutizama kupitia M24 Online Media?
Watanzania mimi ninachowaambia, kwa yote atakayeguswa anaweza akanisaidia kulingana na hali nilionayo, lakini mimi niliomba tu serikali ichukue hatua kali kwa hali hii ya watu wanaofanya vitendo vya kinyama kama hivi, kwa sababu inahatarisha amani za watu. Ama serikali kwa ujumla inatakiwa iangalie kwa jicho la huruma ndani ya kile kijiji. Hakuna amani, watu tunateseka sana, na ukifuatilia ni zaidi ya watu wengi ambao washawahi kupatwa na vitisho kama hivi. Tunamwomba Rais wetu Samia na jopo lake la mawaziri ili angalau waje waone kweli tu maisha tunayoishi kijiji cha Nyamasare sio, yani tunaishi maisha ya kinyama kama sio Watanzania. Sababu tuseme kuna kundi ambalo si unaweza ukasema linaungwa mkono na uongozi wa kata si wa nini, kwa sababu tulishapiga kelele sana, matukio ni mengi, lakini matokeo yake hatuoni kinachofanyika. Mtanzania atakayeguswa na shida zinazonipata anaweza akanisaidia kutumia namba za simu 0786 67 25 10 Airtel. Voda ni 0765 66 99 02. Jina litakuja William Buyeye Sisiro.
Mtazamaji, tusisahau tu kwamba katika maisha haya lazima tujifunze kuishi vizuri na watu, lakini pia tusisahau kwamba hujafa hujaumbika. William hakutegemea kupata majeraha haya ambayo unayaona katika mwili wake. Yote haya ni vile ambavyo alikuwa anapambania haki katika kijiji hicho, lakini mwisho wa siku ameonekana ni mtu ambaye hafai katika jamii. Mtazamaji wa M24 Online Media, mimi nikusihi tu ni kuendelea kuwa makini katika shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo mimi nikusihi tu mtazamaji wa M24 Online Media, endelea kutufuatilia, endelea kulike, kushare video zetu, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.